Responsibilities. It's approaching 75%. Nikikaa chini kutafakari jinsi ninavyotumia muda mwingi na nguvu nyingi na akili nyingi sana na maarifa mengi sana ili ofisi iweze kwenda, ninafika 75% za kazi ya Kaisari. Lakini nikirudi kwa Bwana, je, hata 50 zimefika? No, hata 20 hakina hazijafika. Ile neno la usisumbukie ya kesho hatujalihitimisha. Hili neno la kusema basi tafuteni kwanza uso wa Bwana ambao ufalme wake na haki yake, maana yake utakatifu, bado hatujaliishi. Kama una nafasi ya kwenda kazini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, unasema Jumapili ningefungua ofisi, lakini wachungaji wanaweza kunitafuta, lakini viongozi wa idara wanaweza kunitafuta kwa kuwa ni Jumapili, acha niende. Umekuja kwa ajili ya viongozi, umekuja kwa ajili ya wachungaji, umekuja kwa ajili ya washirika wenzako, hujaja kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Yesu na asifiwe. Wakati naendelea kuzungumza au kusema vile ambavyo Bwana amekusudia, tuko kwenye wiki ya kuhitimisha kuutafuta uso wa Bwana. Alizungumza na CMF, akazungumza na WWK. Sasa ni kanisa zima linaambiwa kuutafuta uso wa Bwana ni kutafuta nguvu zake na uwepo wa Bwana. Ndio maana kutafuta uso wa Bwana. Lakini ukisoma kibibilia au Kiebrania, uso wa Bwana ni uwepo wa kimungu mahali fulani. Mahali hapa uwepo wa Bwana upo, lakini sasa hatuoni kwa sababu hatuutafuti. Na hata tukiutafuta, tunautafuta na mikono michafu, tunautafuta na mioyo michafu, hatuwezi kuona. Ni wachache wanaoona uso wa Bwana. Haleluya, watakatifu, amen. Tafakari jinsi gani unapofanya ibada zako, eti unautafuta uso wa Bwana. Unakujaje kwenye hema ya Bwana? Unakutanika vipi? Unabeba mawazo gani? Kuanzia kwenye nyumba yako, kwa jirani yako, na hata kanisa mahali pamoja. Tafakari hilo. Kama uko sawa na jirani yako, mshukuru Mungu. Kama uko sawa na mkeo, mshukuru Bwana. Kama uko sawa na mmeo, mshukuru Bwana. Kama uko sawa na mshirika mwenzako, shukuru Mungu sana. Kama uko sawa sawa na viongozi wa idara, shukuru Mungu. Lakini kama uko pamoja na wanatangaza twende kwenye mikesha, twende kwenye semina, kwenye vikao, udhuru mwingi. Tafakari hiyo, na Bwana atakuwa na udhuru kwako siku ya kusoma majina. Tasema Bwana, sikukujua. Watakatifu, amen. Itakuwa siku ya kilio na maombolezo. Unaacha yako Jumapili, unavaa vizuri, unakusanyika, unakaa, halafu unasifu, unaimba, unafanya vyote, lakini mikono Mungu akiangalia inavuja damu ya dhambi. Moyo akiuangalia ndani una vidonda, una mawazo ya kufisha. Anakuhurumia sana. Njoo hapa aweze kukusaidia kusafisha mikono yako meupe, iwe misafi na moyo wako mweupe. Ukienda kwenye hatua ya kutafuta uso wa Bwana utauona hakika. Unasema namtaka mume mwema, anapatikana kwa Bwana. Namtaka mke mwema, yuko hapa kwa Bwana. Nataka watoto wazuri wa kike na kiume. Hili neno nilimwambia Mungu, nataka watoto wazuri wa kike na kiume kama ulivyobariki Ayubu, wanapatikana hapa. Nataka vitu vizuri vya kutumikia na wewe, wanapatikana hapa. Nilisema katikati ya wiki, kasema wakati naingia kanisa hili niliingia kama nilivyo. I was nothing, sikuwa na chochote. Lakini katika kukaa chini ya wachungaji wetu na kukaa chini ya miguu ya Mungu na kutafuta uso wake, namwona Bwana akinipandisha viwango kila kunako kucha. Kila itwapo leo anafanya hiki, anasema nami kufanya hivi, najikuta nainuliwa, nami namtukuza katika hilo. Nasema Bwana, sina udhuru na wewe, kwa sababu unanitegemeza katika hali zote. Sitaacha kuifanya kazi yako, hata mbingu zijue kwamba niko duniani mpaka nitakapotwaliwa. Kamuuliza Ayubu jinsi alivyofanya kazi ya Bwana. Sasa wewe umepata afya, unaitumia kwa vitu vingine. Juzi nilisema mwili wako ni hekalu la Bwana. Unatumika kwa namna gani? Jiulize swali. Je, nguvu zako nyingi kuwasema watu, kuwadharau watu, kuwaonea watu, kufanya vyovyote kinyume na mapenzi ya Mungu, kwenda kwenye maovu? Akasema uzinzi, uasherati na matukano mengine kama hayo visitajwe kwenye vinywa vyenu, wala mioyoni mwenu visiwepo. Sasa jitizame wewe, moyo wako umebeba nini? Mikono yako imetoa nini? Imepokea nini? Halafu utapata majibu. Ukipata majibu unaweza ukaja Au kabaki kwenye kiti. Halafu siku ya parapanda atakayejua jibu lako sahihi ni aliyekutuma kufanya mapenzi ya Bwana. Yule utakayemwambia Bwana, mbona nilikuwa nakwenda kanisani Jumapili, sikujui, toka mbele yangu. Takuwa ole. Uso wa Bwana ndio ujumbe wangu. Mungu anisaidie niweze kuhitimisha vyema. Tuangalie uso wa Bwana ni nini. Neno uso wa Mungu kibiblia ni uwepo wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Nyakati wa Pili 7:14. Uso wa Bwana, kwa kama unaandika, andika uwepo wa Mungu. Uwepo ni nguvu, uweza, mamlaka ya kiungu kwa pamoja na mtu wake au na mwanadamu au na kanisa na mahali pamoja. Tukikusanyika hivi, Bwana awe pamoja na sisi. Hapo tunasema uso wa Bwana uko pamoja nasi kwenye ibada. Huo ndio uso wa Bwana. Nyakati wa Pili 7:14. Lakini neno uso wa Bwana, neno la Kiebrania uso wa Bwana, anasema lina maana ya uwepo. Tunapotafuta uso wa Mungu, tunatafuta uwepo wake. Tunapotafuta uso wa Bwana, maana yake tunatafuta uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi. Yesu akawaambia, basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje mahali hapa Betheli. Hapo tunataka uso wa Bwana uwe katikati yetu. Tukipeleka mahitaji yetu, Bwana aweze kuona na aweze kutekeleza mahitaji ambayo tumepelekea ili aweze kutusaidia. Kwa anasema tunapotafuta uso wa Mungu, tunatafuta uwepo wake. Wito wa kuhimiza watu kuutafuta uso wa Mungu ni kwa sababu wamemwacha Mungu na wanahitaji kumrudia yeye. Zaburi ya 105 mstari wa 4 tutaona hapo. Nyakati wa Pili 7:14, kama kuna mtu amepata tusome hapo. Tuangalie uso wa Bwana. Amen.
Cha
Nyakati wa Pili 7:14.
Nyakati wa Pili 7:14, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
14. Amen.
Amen.
Nchi ni nini? Uhai wako, afya yako, uzao wako, familia yako, ndoa yako, moyo wako. Watakatifu, amen. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakubali kujinyenyekesha, litasikia maneno yangu, mimi Mungu nasema, likageuka likaacha mambo yao mabaya, kwa maana yake uovu, dhambi, mikono yao ikasafishwa ikawa misafi, na mioyo yao ikasafishwa ikawa myeupe, maana haina hila ndani, wala haina husuda, wala haina uzinzi ndani yake, wala haina ulevi, wala haina masengenyo, wala haina matukano, hata kiburi cha uzima hakiko ndani yao. Hawa watu wakija kwa pamoja kunitafuta uso wangu wataniona, lakini kama hawatakubali kugeuka hawataniona. Wataita, sitaitika; watatafuta, sitaonekana. Akasema nitaiponya nchi yao. Nchi, kwa kuwa tuko pamoja, ni kanisa letu. Betheli itaponywa kwa sababu mioyo yetu itakuwa ni myeupe na mikono yetu itakuwa ni misafi. Lakini tuwe tumerudi kwenye toba. Lakini kama tunaendelea kukaa katika dhambi na uovu na uasi na masengenyo na mengineyo kama haya ambayo Bwana amesema, tutamtafuta hataonekana. Tutatamani kufanya makubwa kwenye hekalu, hatutafanya kwa sababu Bwana utakuwa umeondoka kwetu. Kwenye familia zetu hatutamuona, kwenye ndoa zetu hatutamuona, hata kwenye ujana wetu hatutamuona, hata kwenye masomo yetu hatutamuona. Na hata mimi pia nimepita darasani, hata darasa la saba ninayo. Watakatifu, amen, amen. Usije ukaweka kisingizio kwamba I'm a student, I need enough effort. Ninahitaji nguvu nyingi na muda mwingi na juhudi na bidii ya kusoma nipasue mtihani bila kutafuta uso wa Bwana. Amesema mshike alima sende zake, ni kweli, lakini kwa kutafuta uso wake. Na kurumia sana unayeweka udhuru kwa Bwana kwamba mimi ni mama nanyonyesha, mimi ni fulani, nina kitu fulani. Kwa Bwana hakuna udhuru, na wala hayo Mungu hayamlingani. Hayo nayolia nao kwa Bwana kwamba niangalie kazi zangu, Anasema yote ni ubatili mbele zake. Anataka moyo mweupe na mikono safi ya kumwadhimisha yeye kila wakati na kila majira. Unasemaje mwalimu? Kwa tusifanye kazi. Kafanye kazi na mimi nafanya kazi. Haleluya. Kafanye kazi upate mkate wa kila siku, upate mahitaji yako ya kila siku. Nami nafanya kazi, lakini sitaki kazi ichukue nafasi zaidi ya Mungu. Sitaona ufalme wa Mungu na kazi zangu. Sitaona ufalme wa Mungu na elimu yangu. Hata kama na degree na HB, PhD au hata masters, no even diploma, hata certificate. Unaweza kusema mwalimu, au kiongozi au mtumishi au mhubiri, umeanzia mbali sana, sijafika huko. Even certificate, the best. Yesu asifiwe sana. Uone na cheti chako unaweza ukaenda jehanamu. Na kazi yako nzuri unakwenda jehanamu. Maana haina utetezi mbele za Bwana. Hakuna chochote kilichoko chini ya ambacho kitakupa kibali kwenda kwa Bwana. Hapana, ni uso wa Bwana tu uwe pamoja na wewe, kwa kuendelea kutengeneza moyo wako kuwa mweupe na mikono yako kuendelea kuwa misafi tu. Pointi mbili tu kama hizi unatekeleza, kazi zako zitakusukuma kwenda mbinguni, kwa sababu utatekeleza na kutoa sadaka na uso wa Bwana ukiwa pamoja na wewe. Lakini ukisema nafanya kazi nipate michango ya kila mwezi ya laki ya 100,000, 50,000, 200,000, wachungaji wetu wao wamejizatiti, wanatoa kila mwezi 200,000. Viongozi wengine wanatoa 100,000, na hata mimi nikiwemo, lakini wengine 50, na wengine 10, na wengine 5, na wengine 2,000. Angalia sadaka unayoitoa hiyo kwa ajili ya kujenga, unamjengea nani? Si wachungaji hapa, si pao. Wao wanapita tu kama mimi na wewe tunavyopita. Tunajenga kwa ajili ya Bwana, lakini tujenge na moyo mweupe na tujenge na mikono misafi. Usijenge na chuki, usijenge na hila ndani. Fedha zako hazitakusaidia wala hazitaandikwa kwenye kitabu cha matendo. Unatupa. Bora ungeenda kula kitimoto kakoko. Bora ungenunua bati moja, wewe umejenga hujapaua, ukapaua hiyo 50 yako ya kila wiki, ya kila mwezi. Bora ungenunua vitu vizuri vya kukufurahisha duniani, basi duniani ufurahi, hata mbinguni kama utakosa. Lakini wana wa Mungu wameambiwa, wamedhihirishwa, wanasema tutarithi ya duniani na hata aliyoko juu. Kwa lazima turithi hapa kwanza. Watakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema sasa huyu mwalimu anataka tuwe masikini. Na mimi pia ni miongoni mwa wanaokimbizana utajiri wa dunia. Lakini utajiri wa kwanza na utaka ni wa mbinguni. Haya mengine yafuate nyuma yangu. Ndivyo nilivyosema kwenye Kumbukumbu la Torati. Na baraka hizi zitaambatana na nyinyi wote mnaofanya mapenzi yake. That is a principle. Kama unafanya kazi ya Mungu, lazima Bwana uso wake uwe pamoja nao. Na uso wa Mungu ukija, kila unachokihitaji anatekeleza. Anatekeleza. Yeye hana hila kama wewe. Yeye hana ahadi ya uongo kama wewe. Yeye hana roho ya kwa nini kama wewe. Wewe fanya vyema tu kwa Bwana, ukimfurahisha. Rose Muhando akasema, Bwana akicheka watu wanabarikiwa. Kumchekesha Mungu ni kufanya mapenzi yake. Akiuchunguza moyo ni mweupe, mikono yako ni safi, haivuji damu ya dhambi. Anasema, mwanangu, unaniita. Kamuulize Danieli. Danieli akasema, nalipiga magoti nikaenda mbele za Bwana siku ya kwanza mpaka siku ya 20. Lakini siku ya kwanza nilipotafuta uso wa Bwana, uso wa Bwana ukawa pamoja na Mungu, akawa amesikia, lakini akatoa majibu, akamwambia malaika wa taarifa, hebu pelekea majibu haya Danieli, anahitaji. By birthday. Siku ya kwanza naomba, maombi yake yakafika kwenye kiti cha enzi. Bwana akasema, malaika, peleka taarifa, pelekea majibu yake, peleka hitaji lake. Siku ya kwanza. Kwa nini maombi ya Danieli yalisikiwa siku ya kwanza? Hakukuwa na kizuizi baina ya maombi au baina ya mbingu pamoja na Danieli. Uso wa Bwana ulikuwa pamoja na uso wa Danieli. Connection katikati nilisema tengeneza ushirika na Bwana ukitaka maombi yako yasikiwe haraka. Watakatifu, amen. Ushirika nilisema ni utakatifu, kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Bwana. Danieli alipopiga magoti, wakati hajaanza kusema Baba, ashajua hitaji lake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati anaendelea kuomba siku ya kwanza, Bwana akasikia. Danieli hakusikia majibu, hakuyaona majibu wala sauti ya Mungu hakuipokea, kwa sababu kulikuwa na kizuizi. Mkuu wa anga alikamata anga la majibu ya Danieli, Akasema, malaika, unaenda wapi? Naenda kwa Danieli mtumishi wa Bwana anayemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana amesikia dua yake na sala yake, napeleka majibu yake. Akasema hauwezi kupita hapa, hauruhusiwi kupeleka majibu. Ukimpatia majibu ataongeza bidii ya kumtumikia Mungu. Ndivyo shetani alivyo. Anajua Bwana akikubariki utaongeza kasi ya kumtafuta. Anaweka vikwazo kwenye elimu, anaweka vikwazo kwenye biashara, anaweka vikwazo kwenye ndoa yako, anaweka vikwazo kwenye utumishi wako. Lengo usiongeze hatua ya kumtafuta uso wa Bwana. Danieli maombi yake majibu yake, maombi yake akasikika, ila majibu yakazuiliwa. Mkuu wa anga. Kanuni ya kuomba, safisha anga lako. Mpinge shetani na atakukimbia. Kataa vizuizi, lakini usimpinge ibilisi wala mkuu wa anga usimpinge kama wewe hujathibitisha kwamba niko sahihi mbele za Bwana. Nenda kwenye toba kwanza, utapigwa. Maana ile ni vita baina ya uso wa Bwana na uso wa giza. Watakatifu amen. Watakatifu amen. Utarushiwa mashambulizi.